Eneo hili ni mojawapo ya maeneo ambayo wakazi wa Likoni, eneo la Majengo Mapya, mtaa wa Mijikenda Matimboni, wanajenga majumba yao. Majumba haya yamejengwa ndani ya matimbo ambayo yamemaliza kuchimbwa mawe, japo baadhi ya majumba yanaendelea kujengwa ndani ya matimbo ambayo pia yanaendelea kuchimbwa mawe. Je, wakazi hawa wanahatarisha maisha yao kuishi ndani ya matimbo, ama kwa sababu ni matimbo ya mawe pengine hakuna neno kuishi katika sehemu hizi? Je, sheria za mazingira nchini zinasemaje kuhusiana na matimbo ambayo yamemaliza kuchimbwa mawe? Ughali wa maisha unawafanya wakazi hao wengi kuwania kununua sehemu hizi za matimbo kwa ajili ya kujenga majumba yao kujistiri, au kwa ajili ya kujenga kwa biashara, yani kukodisha vyumba.
Kwa eneo langu hili ambao wamejenga kwa sehemu za matimbo ni hali duni, ni umaskini, kwa sababu kuna nafikiri jamii ambayo ilikuja kitambo, miaka nenda miaka rudi, kwa hali ya kupangisha. Sasa kulingana na hali ya maisha, badala ya kupangisha, mara wanakosa malipo ya nyumba, mara wanatolewa kwenye nyumba. Hasa nafikiri kuna watu ambao walianza biashara zao zile ndogo ndogo, kulingana na hali ya kuchukua vikundi, ikabidi sasa wakafikiria tufanyeje, badala ya kupangisha, wakaona fadhali watafute nafuu, ndio wakanunua hapa Matimboni.
Wakazi hao wanaamini kwamba unaponunua timbo inakuwa ni wepesi pia kupata malighafi za kujenga nyumba hizi.
Kitu cha kwanza kwa kujenga kwenye matimbo, yule mnunuaji ni rahisi kwa kununua, huwa inauzwa rahisi. Pili, huwa kuna material kama saruji huwa inapatikana pale pale, material kama mawe pia huwa watu wamechimbwa pale pale, kwa hivyo haina ile transport, huwa tunapata cheap kwa kununua material.
Wakazi hawa hawana hofu ya kuzuka kwa hatari yoyote, labda mafuriko wakati wa mvua ya masika ama kuporomoka kwa majumba yao, japo ajali mbalimbali tayari zinatokea kutokana na kukaa katika matimbo haya.
Ni hivyo hivyo, watoto wanaanguka kwenye mashimo, wanaumia. Mara nyingi hata watu wakubwa pia wanaanguka, wanaumia. Wenye pikipiki pia mara nyingi wanaanguka ndani ya matimbo, wanaumia. Lakini ni hivyo hivyo tu, tunaendelea kuishi na kuomba Mungu.
Zaidi, wakazi hawa wanaamini kwamba sehemu hizi haziwezi kufurika maji, kwa imani kwamba mvua inaponyesha maji yananyonywa na mawe.
Siku za mvua kweli huwa kuna maji mengi, na maji huja ikaingia huku matimboni, maji kajaa. Lakini sasa maajabu yani ya Mwenyezi Mungu, huwa ile mvua ikiisha tu yale maji huwa yanakauka.
Na kiukweli sijaona mafuriko kwenye matimbo ya Likoni katika huu mitaa yetu. Mvua yanyesha nyingi sana, lakini ikinyesha kuna kauka, kubaki hata maji, hata alama ya maji kuonekana kama kutakuwa na mafuriko, hakuna dalili hiyo.
Kulingana na mamlaka ya mazingira nchini Kenya, yani NEMA, matimbo yote yanafaa kupandwa miti ili ardhi ile baada ya muda fulani irudi kuwa ardhi ya kawaida. Lakini hilo halifanyiki katika eneo hili. Mji huu ndio ushakuwa na unaendelea kukua. Wenyeji wanachotaka hivi sasa ni kuwekewa vigingi vya vyuma kuzuilia kutokea kwa maafa.
Watoto wanaanguka kwenye mashimo, wanaumia. Mara nyingi hata watu wakubwa pia wanaanguka, wanaumia. Wenye pikipiki pia mara nyingi wanaanguka ndani ya matimbo. Kama mashimo kama haya hapa hivi, tuseme kama hapa hivi, kama kutajengiwa, kama ni vyuma, kama ni nini, kusudi mtoto kuanguka iwe ngumu, au mwenye pikipiki kupita iwe ngumu kuanguka, akipita asiweze kuanguka.